Kabla hatujaanza kutoa mfumo kwenye haya maeneo ambayo tumeyatenga, tulitoa elimu kwanza. Kwanza kwa watoa huduma wenyewe. Changamoto za kutumia mifumo hazipo upande mmoja, zipo kwetu sisi kama watumishi wa serikali, sio wote ambao tunaenda na mambo ya kiteknolojia. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa maafisa watoa huduma jinsi ya kutumia mfumo, lakini pia tulitoa elimu kwa wafanyabiashara namna gani wanaweza wakatumia. Na utoaji wa hii elimu umekuwa ni endelevu kwa sababu elimu waga haina mwisho. Tunaendelea kutoa elimu, tunafanya mikutano, tunafanya washa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jinsi ya kuweza kufanya maombi, lakini pia tunajitahidi kuwajengea watu uwezo ili kuondoa, kwa sababu watu wengi kuingia kwenye teknolojia waga mwanzo kunakuwa na uoga fulani, lakini tunavyozidi kuwaelekeza wanaondoka na ule uoga, wanakuwa majasiri, wanafanya maombi kwa kutumia hii mfumo. Lakini kitu kingine kizuri pale BRELA tumeweka chumba ambacho ni kama elimu darasa kwa mtu yoyote ambaye hawezi kufanya, anakuja pale BRELA kwenye ghorofa mezzanine, kuna chumba kikubwa kina kompyuta, kina mtandao na kuna maafisa ambao wamekaa pale kwa ajili ya kusaidia wale ambao hawawezi kufanya. Wanaelekezwa na akitoka pale anaondoka akiwa kwanza ameshajua, lakini pia anakuwa ombi lake ameshalifanyia kazi. Na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kuenda kwenye hizi halmashauri, majiji, manispaa na wilaya kwa ajili ya kutoa hizi elimu ili watoaji huduma na wale wanaoomba zile huduma za leseni wote wawe kwenye ukurasa mmoja kwa ajili ya kutumia mfumo kuweza kupata hizi huduma.